Ili kuweza kuwa mmoja kati ya wale ambao wanajienjoy sana, inakubidi usubscribe kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unafanya kama kuibonyeza mara moja, end of the day itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani wewe utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kuenjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kuhappen hapa ndani. E bwana, hii hapa Danny Dee TV ndo ile moja ambayo design kama inazidi kufanya uzuri sana hapa town, kukupa zile ambazo upasu kuzikosa popote za kiburudani. Lakini today kama nimekuja hivi kuweza kukupa vile ambavyo vinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii. Wema Sepetu ni mmoja kati ya watu ambao faili lake kama nalo mkononi hivi. Star Bongo Movie Wema Sepetu Tanzania Sweetheart amezua mjadala mtandaoni baada ya kuposti picha ambayo inaonyesha mwanamke akitokwa na damu sehemu nyeti, huku akifuatiwa kwamba akiandika maneno haya, "Baby it's happened again." Wengi walijiuliza nini tatizo, wengine wakampa pole na wakadai kwamba huenda mimba imetoka. Mpaka sasa haijulikani kwa nini Wema Sepetu aliweza kupost kitu kama hicho hapo hivi katika mtandao wa Instagram. Waliandika ya kwamba "Baby it's happened again", ya kwamba ni kitu ambacho kimewahi kutokea kimerudia tena, ndo maana ya it happened again. So kama tunajiuliza ya kwamba inawezekana labda ikawa ni mimba tena ambayo imezingua, na kama imezingua labda tena before ilishawahi kutokea, that's why akaweza kuandika caption kama ile pale hivi. Mi kama nisiwe na mengi sana hivi, kwa sababu najienjoyigi sana, navona ya kwamba naongea machache, lakini kwa comment yako na wewe ukapata nafasi ya kuweza kuongea yale mengi na mazuri ambayo unahisi ya kwamba ukiandika hapo chini katika uwanja wa comment utakuwa umewajenga wengine katika asilimia kadhaa hivi kama sio 100. Lakini vile vile usisahau kulike, kwa sababu kubwa zaidi pia ni kusubscribe. Chini ya video kwako iko ile batani yetu nyekundu ambayo imeandikwa subscribe. Unafanya kama kuigusa mara moja, end of the day itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani wewe utakuwa ndo yule mjanja wa kwanza kuweza kuenjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kutrend hapa ndani. Day after day unazidi kujienjoy. Mimi wananitaga African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious inakuwa poa sana. Mimi nikisema kwamba usibanduke hapo, endelea kuzienjoy zile nyingi ambazo zimekula TBS ya maana zaidi kusomeka hapa ndani. I'm signing out.